Kenya's Harambee Starlets jetted out of the country in the early mornings of Tuesday 1st October ahead of the Olympics qualifier against Ghana.
Friday ikifika mapepo zinahepa, zinahepa, zinahepa. Aya, ya, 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 ya. Hello, hello, what's up ladies and gentlemen? Hey manze, Friday yangu leo imeanza na psych mbaya sana manze. So anyway, hope mmeamka fiti, you're all psyched up to all our viewers. Also, hey, leo ni lineup yani ya mambo kali kali. You'll be getting to meet some of the dopest artists wenye wamefanya kazi pia na wasee wakubwa, like one of the songs zenye mmecheki hapo ya atakuwa na explain na bado vitu zingine tu hapo katikati zenye you as the viewer really need to know about this artist. So hope you had a nice Friday morning, umeamka fiti, umekunywa kahawa ama chai yako, umechangamka. Cause kama hujachangamka, hii ndio ile time sasa mimi nakuchangamsha. Hey, hey. Anyway, don't forget to follow us on all our social media platforms and don't forget to SMS us on our SMS line that is on 21144, on our social media platform, Facebook, that is on GBS, GBS TV, Twitter, that is on Kenya GBS, Instagram, that is on GBS TV Kenya, and on Instagram, that is on Kenya GBS. Anyway, so mabuda, mabudas, mko fiti,
Wagwan.
Kabisa.
mko fresh yani, eh?
Kabisa.
Mmeamka, mmekunywa kahawa maybe?
Kabisa bana. Lazima kahawa.
Sawa sawa. So leo tulikuwa na topic. Leo okay, mupendanga sana sana nianze show yangu na topics.
Yeah man. Yeah man.
So before to get kuwajua nyinyi akina nani, naona tu pamba fresh hapa, ngoma kali kali.
Yeah.
So leo tulikuwa na topic fulani of which I also want to engage all our viewers on the same topic.
Yeah.
Do you think hard work beats talent, or do you think talent beats hard work? What is your own personal opinion about that? So anyway, get us on direct on our SMS line that is on 21144. So mabudas, mabudas.
Yeah man.
So tujue we ni nani, umetoka wapi, na unafanya mziki type gani. Then you'll also be telling us we ni nani, umetoka wapi na unafanya mziki type gani.
Yeah.
So
So mi naitwa Profound.
Profounder.
Nimetoka Githurai 45.
Ah, watu wa ghetto, ehe.
Na mziki, mi nafanya kila kitu.
Ehe.
Yenye tu inakuja hivyo hivyo, tukiambiwa ni worship tutaingia worship, tukiambiwa nafanya gospel, hapo ndo niko.
Unafanya kila kitu. Kwa line gani? Ya gospel, gospel music. Nice, awesome, awesome. So, on your side,
Niaje wase. My name is Jay Donga, yule kijana ya Nakuru. I'm a recording performing artist. I do Afro urban gospel.
Afro urban gospel.
Yeah man. Yeah man.
So that is more of a street anthem, mama.
I think tunaweza isema hivyo, but it's the new vibe of the new school gospel generation.
Oh, okay.
Yeah man. Yeah.
Unatoka mtaa gani?
Mahali na sasa ni Kasa, but mi ni yule kijana ya Nakuru.
Okay. Watu wa Nakuru mko represented.
Wagwan.
Hata kama alihepa Nakuru akakuja Kasarani.
Sikuepa manze, nilikam Hollywood manze.
Ulitoka Nakuru ukakuja all the way to Hollywood. That is in Nairobi.
Nikakam Hollywood manze.
Mbona maartist wengi wanaonanga like Nairobi ndo kila kitu yani?
Eh manze.
Huwezi hit ukiwa Nakuru.
Nairobi, not really.
Ehe.
Unaweza, but Nairobi is the hub of entertainment.
Yeah.
So I think from your music iki go like national from here, itafikia wasee mpaka kwa mashinani rather than uanze kuipush from mashinani ukikuja juu.
Yeah.
So anzia mahali entertainment ndio hub, iende kama venye tu Nairobi is the hub of entertainment in East Africa. I think it covers all the aspects of entertainment at large.
So nini Nakuru kwani au unapata fan base yako iko ina grow?
Nakuru bro, mi ndio nani anaitangwa nani, sitaki kutaja mtu.
Wewe ndo nani? Ah, leo tunataka kuisikia.
Nakuru tumeiteka bro, that's my hometown manze, wananisupport from day one.
Aha. Aha.
But I had to do more ndio hata niweze kuinspire the guys that are coming up, so I had to step out ndio pia wasee pia wenye wako huko wenye wana come up waone msee mmoja ametoka, pia sisi wengine tunaweza do the same thing.
True. Ndio. True. Sure.
Yeah man.
Okay, getting back to you. So tell us a little bit, maybe umesikia topic yetu ya leo ni nini? Leo tulikuwa tunaongelelea Hard work. Do you think hard work beats talent? Or do you think talent beats hard work? What is your own personal opinion about that?
Hiyo ni basics. Ni basics.
So gani basic? Talent beats hard work ama hard work beats talent?
Basic like hard work, hard work, hard work ita beat talent anytime.
Okay. Why do you think this is so?
Juu okay, unaweza kuwa yes uko na talent, but you're not doing anything about that.
Maybe. Okay.
Imaanishi utamake, utakuwa unaonekana you're making impact, but somebody who is working hard, yeye unajua yeye anaenda an extra mile. Saa zile wewe umedozi yako job, saa zile yeye ana push. So hiyo inamaanisha umse atajulikana an extra mile than wewe juu yeye ana put effort. Pia God anasema put effort.
True. Okay. Getting back to you, what is your own personal opinion about that?
I think it's the hard work anytime manze. Anytime hard work ina beat talent kwa sababu watu wengi wako na talent hapa nje. Unaweza ushaipatana na mtu anaimba mpaka unashindwa mbona huyu msee hajajulikana.
Mbona jahit? Yeah, sure.
Manze anapiga vocals nini, but ule mtu anaimba tuseme anaimba vibaya. Kuna wasee wengi unasikia unasema sasa unashindwa huyu msee mbona hata wasee husikiza wimbo zake. Kuna watu wengi tumesikia watu wakisema hivyo, unaona.
Yeah.
So hapo ndio aspect ya hard work beats talent anytime, because hauwezi kuwa tu na talanta, wewe kazi yako ni kuambia watu uko na talent, uko na talent, but you are doing nothing to push your talent. So you have to go an extra mile ndio uweze kucatch up na wasee wenye wako a level ahead of you. Yeah.
True.
Yeah man.
Anyway, so there was this time Bethe, tulikuwa tumeka two place na mabeshte.
Yeah man.
So tulikuwa tunabonga za music industry. Then one of my friends said, Bethe, it's funny, unacheki kuna msichana vocals mbaya sana.
Yeah man.
Then utapata msee kaa, for example, Burna Boy. Burna Boy, his type of music. Well, anaimba ni kama ana stammer, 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 stammer.
Yeah man.
Then you find huyu msee like ameshika sana kushinda ule msee kuna vocals.
Yeah man.
And contrary to the belief, yani kitambo wasi walikuwa wanajua msee anaweza imba poa ndo msee like anaweza make it to the music industry.
Yeah, true.
So maybe throwing the question back to you, what do you think, nini inachangia like unacheki wale wasee wenye, yani wale wasee wako talented sana pia hawayuko kwa the same level na wase una feel like eish, hii level ingepatiwa nani, yani hii level ingepatiwa like, yani maybe what do you think is the challenge in between?
I think tukiangalia asa wanakuja na style mpya. Msee mwenye ana make unacheki yenyewe msee ana shine, anakam na something new that people have not experienced.
So is it all about the uniqueness ama?
Uniqueness na sasa hapo uniqueness na hard work.
Okay.
Yeah, when you put work alafu you come up with something that people have not experienced, lazima wase watapenda.
So leo nikikam na ngoma ya kupiga nduru, niko sure walai na hit kesho.
Ukikam na ngoma ya kupiga nduru na upush hiyo ngoma, kesho utamake it. Hakuna, haina kona.
So pushing is another different story from because the uniqueness is there.
Yeah.
So lazima bado ni push the track.
Hapo ndio hard work inaingilia sasa.
Hapo sasa ndo hard work. Ehe.
So when you push it, lazima hakuna, like tukiangalia tu hata Kenya sahii, zile ngoma zenye zina trend ni such kind of songs.
Yeah.
Yani song tu yenye msee amecome up na style yake, ameamua leo nitaambia wasee vitu hakuna, na then ana turn up kukua the next big thing. Hivyo tu.
I see. What do you think about his opinion?
Hapo ndio kitu inaitwa creativity ina come in.
Okay.
Because msanii ndio ukuwe different, you have to be unique, you have to have mbona watu wasikize J Donga na wasisikize mtu mwingine? Because kuna kitu fulani niko nayo kwa music yangu yenye inawabamba. So hapo ndio wewe na producer wako na either your songwriter, that's why you sit down and come up with something different, totally different, because the market right now is flooded with different types of artists. Some are doing the same thing, and what will make mtu mwingine stand out is doing a different thing, a unique thing. So hapo ndo inakuwa challenge for most artists because hawajapata bado the identity sounds. But it takes some time, because I can give an example. Kuna time Naiboy was not Naiboy.
Yeah.
Naiboy was Rapdamu for a very long period of time.
Yeah.
Hakuwa amepata bado hiyo sound yenye saizi imemake one of the Few, one of the among the top artists in 254 right now. So I think ni period fulani ya kujiidentify as a musician, but eventually when you get it, you start getting the right marks and points to your music.
I see.
Yeah, man.
Okay, so it has also been funny because unacheki most of the people wenye wanajipush in the music industry, wase wengi wenye wako na talent bado wako underground, wanafinyiliwa bado huku chini.
Yeah, man. Yeah.
Because you've said something about uniqueness, like someone should come up with a new style.
Yeah.
Most of the times people say hakuna kitu haijaifanywa kwa hii dunia. You just redo it maybe in kind of little bit different manner, but it's the same thing that has been done.
Yeah. Yeah.
So maybe do you think maybe should artists be recycling maybe styles za kitambo juu Genge has been there, so they just added some little bit of taste to the Gengetone, ndo like ika come up kuwa like wow.
Yeah. Yeah. Yeah.
So maybe what is your opinion?
I think si ati necessarily chocho hokocho guy fafa.
Speak in tongues, my brother.
Not necessarily ati uko nini, uko na different style. Ni some creativity tu. That's why umesema hiyo style. Lazima like ukue umefanya research yako ya muziki kuidentify kuna tu utamu fulani msee huweka kwa wimbo. Usisikie tu wimbo imeanza mwanzo ni oh, imeenda mpaka mwisho. Lazima kukuwe na some kitu tamu tamu kwa wimbo hivi. Na msanii ndo anafaa afanye research yake. Just try and listen to different stuff. Sikiza rock, benga, mugithi, kila kitu, and get the different identities of music.
Yeah.
Ndio ukienda ile time unaenda studio, kuna tu vitu fulani unafaa uweke kwa wimbo ikuwe na kautamu fulani.
Yeah.
Yeah, man.
Okay. I see, I see. Getting back at you, do you think maybe should artists or nowadays should artists make good music or should they make hit music? Maybe.
I think as long as you're making, even if you're making hits, good music ndio basic. Unajua, I make a hit today na kesho you guys are not listening to me. Unaona? So I need to make good music design yenye 10 years from now bado kuna mse atakuwa anasema na hii ngoma ya Profound ni kali. Unajua?
What if unacheki like sai ma artist wengi wenye like wanakonga kwa industry wana struggle ku come up, hawana enough finances, like they really don't have like enough platforms maybe. So no wonder unapata like for example Boondocks Gang, they started as a trap, they started doing trap music. A lot of people pia Fatboy Gwash pia alianza akifanya trap. But I can notice, yeah, I'm doing good music, but at the end of the day, I'm not getting paid for what I'm doing. So wakadecide kufanya hit music. So maybe, what do you think about that? Because you'll do good music, it might take you longer to like come out in the industry for people to like, boom, like your music. And you may do hit music, boom, once and for all, wasee tu washabambika na ngoma zako.
First of all, big up to Boondocks Gang, wasio mtaani.
Okay. Oh, nice.
And yes, unaweza fanya hit music now, umake it haraka. Unajua? But inalingana na end goal yako. Unajua mi ka Profound na believe that mi ningetaka kukua legend, ningetaka nikitoka wasee wakuwa wananikumbuka. Sitaki niandike ngoma leo, next month nikitoa ngoma ingine wasee washasahau. Nataka niandike ngoma leo, 10 years to come, guys still remember kuna hii song fulani. Like kuna song za wasee wenye tunasemaga like mse kama, for me mse kama Daddy Owen, kuna song zake hadi saa hii, kitu kama System ya Kapungala nasikiza hadi saa hii. That way nataka kukua kwa masikio za wasee even after a very long time.
So in real sense, you better struggle for like 10 years to get to where you want to be rather than like do good, hit music and all of a sudden blow too.
Unajua naweza blow, alafu unajua anything that comes fast inakimbiaga tu.
Okay.
Hii usanii iko hivyo. Ukikuja haraka unaenda haraka. So wacha nikae so that I give people content yenye hata nikiishia hiyo content itabaki relevant.
Okay, I see. Do you think maybe there's also that type of hit music in the gospel industry? And maybe on your own personal opinion, maybe, what do you think it takes to make a hit music?
First of all, I'd like everyone to know that hakunanga mtu anajua wimbo yake itahit.
Okay.
Hakuna venye utaenda studio useme Leo tuna make hit. Hit inakuanga favor ya God. Mtu yoyote ulize anybody, any hit song to who and who, hakuna mtu ashaenda studio akisema leo buda tunaunda hit.
Lakini wasanii wanajichochanga like hii ni hit, hii ni kuambia ni hit.
Lazima
I know even wewe ukitoka studio ulisema hii ni hit. That is how most of the artists do. Or am I wrong?
I think that's just the language of the artist. Ndio pia ni try muziki yangu, yani na connect na mafans wangu, naonesha mimi ndio kusema nini, but hakuna mtu anasemanga anajuanga wimbo itahit.
Okay. Okay.
Wimbo kuhit ni favor ya God.
If you are good.
That's why unaonanga a person from hamjawahi msikia kabisa, msee ametoka Kibera huko ndani ama msee ametoka Bungoma huko ndani, ametoa wimbo moja imefanywa production very low quality, wimbo ina hit, ina hit, inakuwa national song. Mnasemanga hii wimbo huyu jamaa aliendanga tu hivyo. So I think a hit song is it's a favor from God, and it's a blessing in a way.
But maybe, don't you think pia like ukisema ni favor ya God, there are a lot of artists, a lot of gospel artists too.
Yeah. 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 Yeah, true.
Wanaamini Mungu, wao mserve, wanafanya vitu poa, like their music educates people out here.
True. True. Yeah.
Mbona unadhani hawaja hit? Because at the end of the day, ukiangalia perspectives za ratio yenye like good should be measured with bad, at least kunafaa kuwe na some ma gospel artist kadhaa tunajua like damn, wewe shafunguliwa njia.
Yeah. Yeah. Ay, wako wengi bro. Gospel music ni one of the music in type of music in Kenya that are ruling the airwaves. Ziko mingi, but kurudi back kwa hiyo swali,
Right now the gospel industry is not ruling the music industry.
have you looked at the statistics?
Yeah, the ratio of the secular is slightly higher above the gospel.
Yeah.
There was a time in 2016, 2017, 2014, gospel used to rule for like almost seven, I guess 7, 10 years in a row.
Yeah. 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 Yeah.
People used to love gospel music. There used to be a lot of gospel gigs.
Tujawachia. Nani amesema tumewachia kiti? Kiti bado tuko nayo bana. Wasikiza hizi vitu zao, lakini tumeshikilia usukani bana. Unajua, but ni I think ni msanii unafaa, whether gospel or any other music that you're doing, lazima tu ukuwe creative as an artist.
Secular.
Lazima ujue the new sound, because kila mtu akona kuna different, kuna sound yo ya 2016, hiyo from 2010 period fulani, kuna kwanga na different sound.
Yeah.
So as a musician lazima ufanye research yako ya kuelewa sound ina change and you have to go with it.
Yeah.
But as long as you're a gospel artist, even if the sound is changing, you have to go back to the Bible and do your research, because doing gospel music si ati unaamka unasema manze gospel imeshika leo tuna do gospel juu. Lazima tu gospel is much more than that making hit music.
Yeah.
We are here to inspire people. There is a calling, manze.
Gospel is more of a calling. Okay.
We are inspiring people. There is a generation that's looking up to us, manze.
Yeah. Yeah.
Kuna ule mtu anataka kuwa kama mimi Nakuru, lazima ni make sure nime do the right things ndio nime inspire.
Yeah.
So if you're making music, just try and connect with somebody either in a positive way, because God amekupatia platform ya speak to someone through your music. So hiyo music yenye unafanya, wacha mtu asisikizange tu aseme ati hey, manze hiyo wimbo ni kali, alafu
Kweli.
ni kali alafu. So lazima kuwe na message fulani kwa wimbo yako. As a gospel musician, you have to go back to the Bible, do your research, make sure kuna word na you know, like hizo sentence zote umeshikanisha hapo ikakuwa mziki ina make sense to someone.
Yeah.
Naweza kaa chini nifikirie, msee by the way alisema not for the money, not for the show, na ngojea baraka zako, unaelewa? So yeah, kitu kama hiyo manze.
I see, I see.
Yeah.
So to all our viewers back at home, what is your own personal opinion? Do you think talent beats hard work, or do you think hard work beats talent? Maybe get us straight on our SMS line, that is on 21144, or follow us on all our social media platforms. Comment. We are live on Facebook. But the social media handles are below your screen. Make sure you follow, comment something, your own personal opinion pia. Anyway, aside from that, let us go into like knowing the artist personal life, pia mziki yao, journey yao imekuwaje. Let us get to know them better. Let us get inspired by their stories maybe and their struggles.
Okay, so Bazeng Bazeng. Tell us, when did you start your music?
Officially nilianza muziki 2015.
2015.
Yeah.
I was checking out your YouTube channel and nimecheki uko na ngoma moja peke yake video.
Niko na ngoma tatu.
Videos under different challenges ama?
Videos. Lakini sasa okay, nilifanya rebranding.
Okay.
Nilifanya venye Naibu alifanya.
Kwani ulikuwa unaitwa nani kitambo?
Nilikuwa naitwa Toy Kim.
Ulikuwa unafanya bado gospel?
Nilikuwa nafanya gospel.
Ehe.
Lakini sasa from 2017 sikufanya mziki.
Ehe. Why?
Nilikuwa tu like nilikuwa disappointed juu okay, niliwahi gig moja kubwa and kulikuwa na promises tutafanya vida nini audio.
Ehe.
So nilikuwa nasema sasa najua ni big, it was a very big gig. So nilikuwa nasema sasa after this ni kublow up, kublow up, tunawatishia huku vibaya sana.
Utakafunga. Utakuwa bazenga. Kweli.
But it did not happen.
Okay.
It did not happen. Nikakuwa tu like so disappointed, nikasema kwanza hii mziki hata si lazima, acha ikae.
Kachana nayo.
Nikachana mziki.
So what made you come back to the gospel industry and maybe bearing a different name, ukadecide ku rebrand?
Venye nilikaa last year nilikuwa tu nimekaa chini, alafu I use okay, nilikuwa sana nafanya tu acapellas tu for the sake of doing, but nikapata beat fulani and I was like, hey, kuna song nilikuwa nimefanya na haikunibamba venye ilikuwa produced. So pia kukumbuka that I was not doing music for me, na sikuwa na si mziki, si mi nimejipatia this talent, ni imetoka kwa God.
True. Yep.
So nikasema I really need to go back to where I was. Na funny enough, when I posted the video, juu nilirecord acapella ya ngoma tu na nikapost ikiwa na hiyo instrumental, maproducer walikuwa like, "Yo, kuja studio to record." And I did not even produce anything for that. Kwa hiyo project yote hakuna kitu yenye mimi nimetoa.
From audio to video, you are sponsored.
Kila kitu.
Na nani?
Kila okay, audio imesponsoriwa na Cherubo Records and video imesponsoriwa na boy anaitwa Deno Kenya. Yeye ndo amefanya video na God amekuwa tu gracious juu imeenda tu.
Nice. Okay, we'll get back to knowing you much better. Donga, tell us a little bit about your music journey.
Yeah, man.
When did you start music, maybe?
Mi nilianza mziki nikiwa high school manze. Nikiwa form 3 ndio nilirelease wimbo yangu ya kwanza.
Music video ama audio?
Audio manze, music video nilipiga 2015 ba niko high school bana, sina kitu. Niko hapo ni talent manze, but from when I was in primary school I knew I wanted to do this.
Okay.
Ilikuwa ni passion niko nayo manze. But since my background manze, I'm coming from a very humble background. Madhe ni church leader, so nimegrow church, so that's the content that I had. So venye nilifeel niko na passion na drive ya kufanya music, I had to do gospel music, because as I said, I mi sifanyi tu mziki manze. I have to inspire someone, I have to impact someone's life with my music. So pale niko pale form 3 manze, nasikia nataka kuimba, nikakuta mzae nikamshow, manze niko na talent, nasikia nataka kuimba. Akaniambia, "Buda, sijaisikia ukiimba, shika simu yangu enda ujirekodi hapo nje ukam unichezee." Nikaenda hapo nje nikarap sijui mavitu hata hazieleweki, nikamletea. Sasa mzae pia shikanishi manze, akasema, "Ah, sawa manze." Akanipiga fare, akaniambia niende mjini nikaimbe.
Wende Nairobi.
Manze sasa hiyo niko bado form 3, nikakuja Nairobi. Nimefika hivi mjini, nimeongea na producer anaitwa Busy B. Busy B 2013 alikuwa audio producer of the year Groove Awards.
Okay. Okay.
So manze nimefurahi, nimeingia hivi mjini, nimefika nimeanza kuelezea wasee stage ya Donholm iko wapi. Wakanishow. So kufika Doni kupigia Busy B, Busy B ako mteja manze.
Da.
So naanza kushindwa, ai, huyo msee ni Busy B. Unajua ile mentality ya msee yuko Nairobi na kuanga Nairobi ni ya wakora.
Yeah.
Manze nimekoniwa. So at last akashika simu, alikuwa na produce, nikaenda hapo nikafanya wimbo, nikarudi nayo home.
Okay. So Busy B recorded a track for you for free.
No.
Okay.
Nilimpatia hata kumbukangi, nilimpatia ngazi sijui ni 2K. 2K nika si mzee alinipiga 2K.
So hiyo 2K ilitoka wapi? Oh, Haikuwa fair?
Mzae alinipiga 5K.
Okay.
Sasa hiyo 3K ndio fare nini nini, mahali pa kulala mjini nini nini.
Uh-huh. Uh-huh. So hadi ukikamnai huko unajua unaenda kwa nani?
Mimi sikuwa najua naenda wapi manze.
Wewe ulikuwa unajua unaenda studio alafu rudi mtaa.
Alafu nirudi mtaa.
Okay.
So unajua ukifika mjini manze, ma building ni nini Nairobi manze.
Ehe. Unasimama hivi kaa zuzu, unaangalia, unaona ni kaa hiki kigorofa kina move.
Manze. Alafu pia lazima ujifanye uko rada ndio.
Usitokwe.
Usitokwe manze, alafu ni huko chini manze.
Ehe. Ehe.
Umeshukishwa huko Nyamakima. So unaona kila mtu ni mwizi, hakuna mtu unaamini.
Unaona kivuli nyuma yako unasikia kutoka nduki.
Bro, ushaona mtu mgeni Nairobi, vile anajifanyanga korada na kutembea, sasa hiyo wasiwasi imekupiga, ikifunguliwa hivi.
Mm. Mhm.
So nikaenda nikaimba, nikarudi nayo home.
Mhm.
Nikaidistribute kwa different radio stations at home.
Mhm.
At least ikachezwa chezwa, nikapata favor kidogo, but nikarudi tena sasa shule wase wakajua nimetoa wimbo, ikakuwa tena attention imekuja kwangu, wasee pia unajua ile msee akianza kuimba akiwa shule, manze tuko na msanii chuo yetu, unaelewa?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So ikabidi nimeacha muziki for some time,
Mhm.
ndio nimalize high school.
Mhm.
So vile nilimaliza high school nika resume back to music.
Mhm.
Nikafanya collab na boy wangu anaitwa Busy manze.
Mhm. I know Busy.
Inaitwa,
I had him on the interview last week.
yeah, we did a collab called Mdogo Mdogo.
Yeah. I've seen that song.
Yeah, that was one of my favorite songs manze.
Okay.
Yeah, alafu kutoka hapo
Before tuingie hapo, hata turudi hapa 'cause kuna swali nataka kulink up yeye na wewe yani.
turudi hapo manze. Tuulize bro.
So like when na, who nani unapenda kwa the gospel industry? Who's your favorite artist?
Hey, Jim Wanagwanso, Guardian Angel.
Jim Anagwanso, Guardian Angel. Who's your second favorite artist?
Kuna crew inaitwa Wapendwa.
Wapendwa.
Wapendwa Muziki.
Ah, nice. So unaweza taka kufanya ngoma na like unaweza taka kufanya ngoma na Guardian Angel?
Hiyo ni basic.
Ushai try kumapproach maybe?
Sasa sahi unajua ni ile kitu nasemaga timing.
Uh-huh.
Siwezi approach Guardian kama naona bado sijafika.
Uh-huh.
Unajua pia.
Kenya's Harambee Starlets jetted out of the country in the early mornings of Tuesday, 1st October, ahead of the Olympics qualifier against Ghana.